Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu.
Msikilizaji wetu, ujambo mahali popote hupo wakati huu. Asanti kwa kujiunga pamoja nasi wakati huu ili tupate kukumbushana na kuhekimishana, kwa maana saa na wakati umewadia. Siku ya Bwana inaharakisha, na wengi wa wanadamu hawaelewi, wengi wetu hatuelewi, ni kwa sababu hatujaingia katika neno la Mungu tupate kuchambua na kuona tuna hii barua ambayo Yesu alituandikia akatuachia inasema nini? Kwa sababu ukiwa na barua umeandikiwa na rafiki, ukiiweka bila kuifungua, huwezi kujua rafiki alikuwa anakuelezea juu ya nini. Lakini ukifungua na kusoma, utajua kile rafiki anakuelezea. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, tuwe tayari siku zote kufungua neno la Mungu na tupate kuendelea kulisoma hasa nyakati za mwisho. Kabla tujaendelea, hebu tuombe. Baba mwema, tunakualika upate kuwa miongoni mwetu wakati huu tunalifungua neno lako na kulisoma, upate kuwa mwalimu wetu, utuongoze na yale tutakayoyasoma tupate kufahamu. Tusamehe dhambi na makosa yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Wakati huu msikilizaji wetu, tusome kitabu cha Warumi. Tunaanza kusoma na kitabu cha Warumi 12, Warumi ni 13 na fungu lake la 8. Tutaanza na fungu la 8. Warumi ni 13, tutaanza na fungu la 8. Nasema hivi: Musiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Na maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako vile unajipenda we mwenyewe, we umetimisha sheria. Na pendo halimfanyii jirani neno mbaya. Basi upendo ndilo utimilifu wa sheria. Upendo ndio utimilifu wa sheria. Ukimpenda jirani yako vile unajipenda wewe mwenyewe, huwezi kumkosea kwa njia yoyote. Unampenda kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kujikosea. Ijapokuwa watu wengi wamejikosea, wamekosea mili yao, wameitumia mili yao kwa njia mbaya. Huo sio mpango wa Mungu. Lakini mtu wa Mungu anapenda mwili wake, hawezi kuukosea, na anampenda Mungu vile zaidi ya vile anajipenda. Na akipenda jirani yake vile anajipenda, hawezi kumkosea kwa njia yoyote, kwa sababu anampenda. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka Katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Wokovu wetu karibu sana, karibu sana nasi kuliko wakati tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulavi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Msikilizaji mpendwa, ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho na tumeonywa tutoke katika matendo ya giza na tutembee katika nuru. Usiku umeendelea sana na mchana sasa umekaribia. Bwana Yesu anakuja. Mchana umekaribia, Bwana Yesu anakuja. Matendo ya giza tufue, tutoe matendo ya giza, tuvae silaha za nuru. Silaha za nuru ni neno la Mungu, ni kumtukuza Bwana, ni kufanya urafiki na Wakristo, ni kutenda matendo mazuri yale yanamuinua Yesu Kristo, yale yanamhubiri Yesu Kristo. Hizo ndizo silaha za nuru. Lakini matendo ya mwili tutoe, kwa sababu matendo ya mwili ni ya upotofu. Na tumvae Yesu Kristo, tumvae Yesu Kristo. Yeye ndiye kiongozi wetu na yeye atatuongoza hadi mbinguni. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, tujue ya kwamba wokovu wetu umekaribia sana kuliko wakati ule tulianza kuamini. Tujue ya kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, na ndizo hizi tuko ndani. Ukiona kitabu cha Mathayo, cha Timotheo wa pili 3 fungu lake la kwanza inaanza ikisema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Za hatari kwa nini? Kwa sababu zitakuwa ni siku za uasi na uharibifu. Ukiangalia unaona hata watu wenyewe hakuna kitu kinaitwa upendo, kilikwisha kitambo. Hata Yesu anauliza mwana wa Adamu akija atapata upendo duniani? Atapata amani? Hakuna. Kwa hivyo siku za mwisho ni siku za hatari. Hata watoto hawawatii wazazi, hata wazazi hawapendi watoto wao. Ni nyakati ngumu sana. Hata majirani hawapendani, lakini kwa watu wa Mungu watakuwa na upendo, kwa sababu upendo ni wa Yesu Kristo. Na tutajua ya kwamba tunaishi wakati wa hukumu. Vile tumeongea kutoka mahali pengine ya kwamba tunaishi wakati wa hukumu. Kwa hivyo wote ambao wanaishi siku za mwisho wataelewa na kufahamu. Yule tu anataka kufahamu, yule anataka kuelewa, atajua ya kwamba tunaishi nyakati za hukumu, na utahukumiwa kulingana na kazi uliyoitenda, uliyoifanya kwako mwenyewe, kwa mwili wako, na kazi uliyoifanya kwa wengine.
Kazi uliyoifanya kwa Mungu. Kwa hivyo tunaishi katika nyakati za mwisho, na kile tunatakiwa kujua ni ya kwamba wokovu wetu umekaribia zaidi kuliko wakati ule tulianza kuamini. Na kile kingine tunataka kujua ni ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hivyo tuko wakati wa hukumu. Tusisahau kama watu wa Nuhu, wakati wa Nuhu walisahau mambo ya mahubiri ya kwamba mvua inakuja, wakaendelea na maendeleo, wakatenda mambo makuu, wakafanya mambo mazuri ya kujipendeza na kujitayarisha kuishi maisha marefu, na hawakujua ya kwamba hukumu ya Mungu imekaribia. Hawakujua. Na tumesikia ya kwamba watu wenye hekima watasikia mambo ya Mungu. Watu wenye hekima watasikia mambo ya Mungu. Watakuwa wenye hekima namna gani? Watasoma neno la Mungu. Ni neno la Mungu litakao wafanya kuwa na hekima. Bila kusoma huwezi kuwa na hekima. Mtoto anaenda kufanya mtihani, anaingia kulala saa 1, analala saa 1, anang'orota mpaka asubuhi. Saa 2 ndiye anajikokota kutoka kwa kitanda, anaenda shule. Na ni mtoto anaenda kufanya mtihani. Huyu mtoto kweli ataweza? Hawezi. Hawezi kabisa. Na kweli yule anataka kupita mtihani lazima afanye bidii. Afanye bidii, asome, angalie homeworks vile anapewa, vile mwalimu anampatia, afanye na afanye bidii kabisa. Kwa bidii yake anaweza kupita vizuri. Na sisi tunatakiwa kufanya bidii kusoma neno la Mungu. Biblia iko hapa, vitabu vya unabii yuko, tusome. Alafu tujue ni nyakati gani tunamoishi ndani. Yesu anasema ya kwamba nimewatuma kama kondoo kwa mbwa mwitu. Muwe waerevu kama njiwa na muwe waerevu kama nyoka na wapole kama njiwa. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 10 fungu la 16. Tumetumwa ulimwenguni kama wanakondoo, lakini tuwe na uwerevu kama wa nyoka na tuwe na upole kama wa njiwa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba wakati huu si wakati wa kulala. Kitabu cha Waefeso 5 fungu lake ni la 14 na 17. Wakati huu si wakati wa kulala. Msikilizaji mpendwa, wakati huu ni wakati wa kuamka kabisa kutoka usingizini. Na kitabu hicho ukikisoma utaona ya kwamba kinakuambia ya kwamba fungu la 10 nasema, amka wewe usinziaye, amka wewe usinziaye, amka kabisa, fufuka kutoka kwa usingizi huo, angalieni, uangalieni wakati. Wacha jambo la kusinzia lipite mbali na wewe, uangalie wakati. Na inaendelea kusema hiyo kitabu hiki kinakuambia kwamba 16 inasema, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Tujue kuukomboa wakati, tujue kutumia wakati wetu vizuri, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Na fungu la 17, hiyo ni Waefeso 5, inasema hivi, mfahamu mapenzi ya Bwana.
Tunapoendelea kuukomboa wakati, tuyafahamu mapenzi ya Bwana. Bwana anataka tufanye nini? Anataka tuishi namna gani katika dunia hii ambayo imechakaa? Anatuhitaji tuwe watu wa namna gani? Kitabu cha Wafilipi 3 na fungu la 20. Wafilipi ni 3 fungu la 20 inasema, sisi si wenyeji wa dunia hii. Wenyeji wetu uko katika nchi ya mbingu ama nchi ya Mungu. Wenyeji wetu uko mbinguni. Yesu ametufanya kuwa na wenyeji katika nchi ya mbingu. Na Yesu atakapokuja tutaenda pamoja naye. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, ujitayarishe, Yesu anakuja, tutaenda pamoja naye. Na ukumbuke wewe sio mwenyeji wa dunia hii, wenyeji wako uko mbinguni. Bwana akubariki na azidi kukuongoza kwa kila jambo hadi wakati mwingine tutakapokutana. Kwa heri.